Jeshi la Uingereza linakabiliwa na uhaba wa wafanyakazi. Jeshi hilo la Uingereza linakabiliwa na idadi kubwa ya kuondoka kwa wanajeshi wake. Wanajeshi wa Uingereza wanaondoka kwenye vikosi vya jeshi kwa kasi ya kutisha licha ya nyongeza ya rekodi katika msimu wa joto. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Telegraph ambalo limeripoti habari hizo. Ripoti hiyo iliyochapishwa siku ya Jumamosi imesema kwamba sasa kulikuwa na wahudumu wawili tu kwa kila watu 1,000 nchini Uingereza kwa mara ya kwanza katika historia katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. Inadaiwa kwamba zaidi ya wanajeshi 15,000 wameripotiwa kutoroka na kujiondoa katika jeshi licha ya juhudi za serikali kushughulikia mgogoro huo kwa kuongeza mishahara kwa asilimia 6, ambao ni ongezeko kubwa zaidi katika miaka 22 iliyopita. Mwishoni mwa Oktoba, waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey alikiri kwamba jeshi la nchi hiyo lina vifaa vya kutosha vya kufanya operesheni za kijeshi, lakini bado halijajiandaa kwa mapigano. Hata hivyo, hayo yanajiri baada ya taarifa ambazo zilisambazwa na vyombo vya habari vya magharibi kwamba Urusi ina mpango wa kufanya mashambulizi ndani ya taifa hilo la Uingereza. Hata hivyo, Urusi baada ya kutambulisha kombora lake jipya la Oreshnik nchini Ukraine ambalo ilidaiwa kwamba lina uwezo wa kuifikia Uingereza ndani ya dakika 20 hadi 15. Ni wakati ambapo Uingereza kupitia waziri wake wa ulinzi ilidai kwamba Urusi haiwezi kupigana na Uingereza, lakini pia hakuna uhakika wa hilo, lakini hawana uwezo wa kupigana kijeshi kwa wakati huu kutokana na idadi ndogo ya wanajeshi waliokuwa nao. Mnamo Julai, waziri huyo alisema kuwa vikosi vya jeshi vya ufalme huo vinakabiliwa na changamoto kadhaa. Kamati ya ulinzi ya bunge la Uingereza hapo awali iliitaka serikali kufanya chaguo kati ya kuongeza uwekezaji katika jeshi au kutambua kwamba kuweka kipaumbele kwa operesheni za mapigano kutasababisha kupunguzwa kwa idadi ya jumla ya majukumu. Hata hivyo, mpango uliopo kwa nchini Uingereza ni kuzalisha wanajeshi wengi zaidi katika kipindi hiki, na kwa mujibu wa waziri wa ulinzi ni kwamba operesheni hizo za kuanzisha na kusajili wanajeshi wapya zitaanza kuanzia mwaka 2025. Hata hivyo, alikiri kwamba idadi ya wanajeshi waliopo ni wachache sana na idadi ya wanajeshi walioondoka ni wengi mno. Hadi sasa ndani ya miezi 12 tangu mwezi Januari, inadaiwa kwamba wanajeshi 15,000 wameondoka jeshini na wameondoka kutokana na mishahara midogo ambayo wanalipwa, lakini serikali ya nchini humo ilisema kwamba itaongeza mishahara na kwamba watalipwa mishahara minono, lakini hili likuweza kuwabakisha. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Bila shaka umefahamu kuhusu namna ambavyo jeshi la Uingereza linakutana na changamoto ya kuondoka kwa wanajeshi wake na uhaba ambao wanakutana nao kwa wakati huu. Basi endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.